Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, tuko mbele zako siku hii ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 12. Tuko mwishoni mwa mwaka, mahali ambapo tunataraji ututendee neema kwa siku hizi chache zilizosalia kuingia 2025. Tunaomba utubariki asubuhi ya leo, bariki maisha yetu, bariki vijana wetu Emmanuel na dada Loveness, bariki na kwa ibada yote, bariki wageni walio malangoni mwetu, bariki wazazi wa pande zote mbili, tubariki sote kwa ujumla. Tumekuja tukimaanisha kabisa kukutana na wewe. Wakati Loveness anaenda kujikabidhi kwa ndugu yetu Jima, jalia sisi tujikabidhi kwa Kristo. Hiyo ndio faida kubwa tutapata asubuhi ya leo, ni sisi kujikabidhi maisha yetu yote kwa Yesu ambaye ni mume wetu kiroho. Tusaidie Baba, tusaidie Bwana, kwamba hatutaishia tu kuona harusi ya wapendwa hawa wawili, bali tutaangalia kiroho harusi ya Bwana Yesu na bibi harusi wake. Bariki kusoma kwa neno lako, bariki kuhubiriwa kwa neno lako, bariki chombo kitakachotumika, kwani ni mdhaifu kama mtu mwingine yeyote, lakini neema yako tu imenichagua kwa siku ya leo. Naomba kwamba utanijalia somo langu liende heri leo na liende likapenyeze kwenye vilindi vya mioyo ya watoto wako, wapate kubarikiwa na ibada hii. Mungu tufundishe, kwa kuwa ahadi yako ulisema na watoto wako wote watafundishwa na wewe. Tufundishe tu kwa miguuni pako, nasi tunakusikiza asubuhi ya leo kwa kicho na kwa kutarajia mambo makuu tutendee. Waokoe wenye dhambi, waponye wagonjwa, wainue walio chini, na wadhaifu watie nguvu, na waliorudi nyuma wajionee aibu, warudi tena kutubu na kusonga mbele. Tunakabidhi yote kwako katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Basi mkiwa mmesimama, tuchukue Biblia zetu mara moja. Mithali 31 ndio mstari wa 10 na kuendelea. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu za kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. 22. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujwani. Mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Aucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mmewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. 18 Mithali, 18 Mithali 18:22. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. 19, tushuke 19 mstari wa 14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema, sorry, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Tuombe tena. Mungu, tunakushukuru, neno lako limesomwa, na hivyo tu ndivyo tuweza kufanya umbali tuwezavyo kwenda tu wanadamu ambao hatuna kitu kingine zaidi ya ufahamu wetu wa kawaida. Jambo lolote jingine linaloweza kumsaidia mwanadamu kiroho yabidi litoke kwako. Hivyo tunataraji nguvu za Roho Mtakatifu zije na zihuishe neno hili tulolisoma sasa liwe hai kwenye maisha yetu.
Tunaomba utusaidie tunapojikabidhi kwako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Mwaweza kuketi kwa furaha. Karibuni wageni wote mlio malangoni mwetu pande zote mbili, wazazi pamoja na wageni wote mliokuja kwa ibada hii. Bwana Yesu awabariki kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Bila kuchelewa, kichwa cha somo letu siku ya leo kitakuwa mke mwema. Mke mwema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nitafuatilia hicho kifungu cha Mithali 31:10 mstari kwa mstari, na tuone vile ambavyo Biblia ilikuwa inatuambia mke mwema ni nani. Ameuliza, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Manake Roho Mtakatifu aliona ni shida kumpata mke mwema. Roho wa Mungu akinena kupitia Sulemani. Sulemani mtu mwenye hekima alioa wanawake 1000, alikuwa akitafuta mke mwema, na katika 1000 bado hakupata hata mmoja. Soma Biblia utapata hivyo kwamba alitafuta katika wanawake 1000 kupata mke mwema hakumpata, bali akapata mwanaume mmoja katika 1000, ndiye akapata mwanaume mmoja mzuri. Kwa hiyo ni jambo adimu sana kupata mke mwema, ni jambo adimu sana. Tangu Edeni tunaona kuna shida iliingia kupitia mke wa Adamu. Tena kwa Ibrahimu tunaona mke ndiye alimuingiza tena bado shidani. Tunamwona Samsoni, mwanamke ndiye anamuingiza shidani. Kote kote katika Biblia utaona mke kwa upande wa mwanamke ndipo kunatokea udhaifu fulani na jambo fulani linaenda kombo. Lakini pamoja na hayo bado Mungu hajasema hayupo, bado yupo, kwa sababu msifia pale. Na mwishoni mwa Biblia ukisoma unapata mke mwema ni kanisa la Yesu Kristo, na unapata mke mwema amekuja kuwakilishwa katika Mariamu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni hiyo kuonyesha kwamba Mungu atainua mwanamke siku za mwisho, atamuinua mwanamke ambaye atakuwa sehemu ya kanisa, na kwa ujumla atainua kanisa lake ambalo chukua sifa za mke mwema. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Vizazi vyote hivi na nyakati zote hizi ni Mungu anatafuta kanisa ambalo ni mke mwema, na vizazi vyote Mungu amekosa kumpata mke mwema. Lakini ukisoma Biblia za mwishoni mwa wakati huu Mungu anataraji kumpata mke mwema, kanisa la kweli lisilo na ila wala wa wala kunyanzi, haleluya, wala doa. Kwa hiyo Mungu atajipatia mwenyewe kanisa la kweli, na hajakosa kutuambia kwamba tutafute mke, utafute kama ni kijana, utafute mke mwema. Ujaribu kumwomba Mungu akusaidie kutafuta mke mwema, hata kama ni adimu, lakini Mungu anakuagiza utafute mke mwema. Mke ndiye amebeba maisha ya familia kwa ujumla. Watoto wako watalelewa na mke wako. Kwa huna budi kutafuta mke mzuri ambaye atalea kizazi chako. Ukipata mke mbaya, umepata hasara kwa maisha yako yote hapa duniani, na safari yako yote hapa duniani itakuwa imeenda kombo. Ndoa ikishaharibika, maisha yameharibika. Mnafahamu? Kwa hiyo kitu cha kuchunga sana ni ndoa isiharibike, na ndoa anayeweza kuiharibu, Biblia imesema si mwanaume. Mtaniwia radhi wanawake, seme kwamba mbona huyu jamaa yuko upande wetu dhidi yake. Hapana, siko dhidi yenu, najaribu kuzungumza kile neno limesema. Awezee kuijenga nyumba ikaimarika ni mke, awezee kuibomoa nyumba ni mke. Kwa hiyo ndugu yangu Ima, huna budi kuwa umefanya jambo la busara kuchagua mke mwema, la sivyo kama hukufanya hivyo, hukuchagua mwema, utakuwa umepata hasara maisha yako yote ya safari yako ya hapa duniani. Mungu natusaidie sana. Wote mtaniunga mkono. Jambo kuu linaloendelea la balaa duniani ni ndoa zikienda mrama. Katika kesi zote duniani, kesi ya ndoa na talaka inaongoza duniani. Nenda mahakamani utakuta mafaili ya ndoa na talaka ndio yako mengi kuliko kesi zingine zote. Shetani amevamia ndoa kwa nguvu zake zote. Alivamia Edeni na anavamia sasa mwishoni. Na Biblia imeshatuambia vile ambavyo mwishoni maadili ya wanawake yangepungua, yangefikia kupungua kabisa.
Mpaka kufikia katika hali mbaya sana ambayo usingevumilia kuiona ikiendelea. Leo kama sio sheria za nchi, jinsi shetani alivyovamia mwanamke, mwanamke anatamani angetembea uchi. Yaani hiyo ndio roho iko kwa mwanamke. Nazungumza kidunia, sizungumzi kwa mtu mmoja au kwa nyinyi mliokuja hapa. Kidunia, ukiangalia shauku iliyoko ndani ya jinsia ya kike kwa mwanadamu, wanatamani wangetembea bila nguo. Na hiyo ndio shauku ambayo shetani alifanya kwa hao kule Edeni, kuvua nguo. Na walipokula tunda nguo zilivulika, ndipo wakajitambua kuuchi. Unasema kwani walikuwa na mavazi hapo mwanzo? Ndio, walikuwa na mavazi ya kiroho, walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu hata wasijue wako uchi. Lakini dhambi ilipoingia ikafunua utukufu wa Mungu, wakaonekana wako uchi. Bwana natujalie sana. Ndipo Adamu akaanza kutafuta majani kumfunika mkewe na kujifunika na yeye, wakajistiri kama vile wanaonekana kuwa sawa, lakini mbele za uwepo wa Mungu, Mungu alipotokea bado walionekana bado wako uchi, wakajificha huku wamevaa mavazi. Na Mungu akasema, kwa nini unajificha? Niko uchi. Sasa nani aliyekuambia uko uchi? Je, umekula matunda niliyokuagiza usile? Asa mwanamke uliyenipa amenipa nikala. Na mwanamke walipomuuliza asema nyoka amenidanganya. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatupia lawama kwa mwenzake. Lakini hata hivyo waliwajibika kwa kila mtu alipokosea. Mungu natusaidie sana. Bwana natusaidie sana. Tunaishi siku za uovu ambapo uovu umehalalishwa kabisa na hata unashangaa. Wakati huo tuko na wahubiri wengi sana, tuko na wanakwaya wengi sana, wainjilisti wengi sana, Biblia nyingi kuliko hata wakati wote tulipopata kuwa na Biblia, lakini ndipo kuna uovu mwingi sana kuliko hata wakati neno halikuwa halihubiriwi. Leo ni wakati mwovu kuliko nyakati zote. Kwa mtu yeyote ambaye ni mtu mzima kuanzia miaka 60 kwenda mbele, anaweza yeye mwenyewe akashuhudia walivyokuwa vijana wakikua na leo jinsi ulimwengu ulivyogeuka. Ni baraka. Ni baraka. Leo huwezi kumtuliza mtoto nyumbani, ujaribu kumpa maadili na maonyo ya uzazi asikie, ni shida. Wana mambo yao, wako kwenye ulimwengu wa teknolojia hali ya juu, wanajifunza mambo mabaya na mengi kuliko hata wanayopata nyumbani, na ya huko nje ni mmomonyoko wa maadili yameshapotoka. Kwa wanayopata mengi ulimwenguni yamewapulilia upotofu na yamewapotosha. Na shetani hakuwaficha, akatamka hivi, tumekufungulia dunia uwe kile unachotaka kuwa. Unaweza kupata dunia kupitia simu yako, unaweza kupata dunia kupitia runinga yako, unaweza kupata dunia kupitia kompyuta yako. Leo ulimwengu wa shetani umejianika wazi. Shetani ameangua mayai yake yote. Ni shida kutembea mjini usione mwanamke ambaye amejistiri zaidi ya kuona mwanamke ambaye yuko uchi. Hutatembea isipokuwa uone mwanamke ambaye nusu yuko uchi au aliyevalia kipocho cha aibu. Umeshaona amevaa nguo zilizobana, kama angevaa sketi ndefu tu imechanwa mpaka kwenye mahali ambapo si sahihi. Alafu sasa nguo ndefu, sketi ndefu ina maana gani kama tena imechanwa? Umeshaona? La au la, unampata aliyevaa suruali iliyobana sana. Na mwanamke kuvaa suruali ni chukizo kwa Bwana Mungu wetu. Biblia imesema vazi la mwanamke sio suruali. Soma Biblia, suruali walivaa wanaume. Biblia ndivyo imesema. Mungu alipotofautisha jinsia alitofautisha na mavazi. Leo mimi nikivaa sketi kabla hata mtu hajaniona, akisha niona tu kwa mara ya kwanza ataita polisi kwamba kuna mzee mmoja huko amekuwa kichaa, amechanganyikiwa, amekuwa mgonjwa wa akili, njoni mkamate. Nimevaa tu sketi. Lakini leo ametuvalia suruali, hakuna naye sema. Unaonaje kwamba hata maumbile ya kawaida tu yanakuonyesha ni kosa mwanamke kuvaa suruali, kwa sababu mwanamke aliumbwa mwili wake ustiriwe. Amina. Ni mwili wa kufunikwa, ameumbwa yeye, mwili wake ni wa kufunikwa. Viumbe vingine vyote kuanzia kiumbe cha mwanadamu Mungu cha kwanza mpaka mwanadamu wa mwisho mwanaume, ni viumbe ambavyo viko havina shida.
Naomba mnisikie vizuri. Mungu aliumba viumbe vyote vyote, viwili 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 viwili. Alipofika kwa mwanadamu akaumba mwanaume huyu mmoja, na akamaliza kazi na akapumzika, na kazi ikawa imeisha. Siku za mbeleni, wakati anamtembelea Adamu, ndiye anakuta akiondoka, anakuta yuko mpweke. Na akasema si vyema mtu huyu awe kwa mwanamke. Akaja akaumba nje ya siku 6 kiumbe kilichoumbwa baadaye nje ya mpango mkamilifu wa uumbaji, kimekuja baadaye kukamilisha jambo fulani. Huyu ndiye pekee akawa mdhaifu kuliko viumbe vyote, na aliumbwa hivyo. Ndio maana yeye lazima awe na mavazi ya kujistiri. Mimi leo ningevua manguo yangu haya nitembee hapa, ngona maumbo tu ya mwanaume na kifua cha mwanaume, natembea hapo, hata hutamani chochote, hata hakuna shida yoyote. Lakini mwanamke angefungua tu mkono mmoja afikishe kwenye kwapa, kila mtu anaanza kufanya hivi, kuona hiyo jambo haifai kidogo, haifai sawa, haiko sawa. Kunaonekana kabisa yapaswa ajifunike kabisa. Na Biblia ikasema avae nguo za kujistiri, za kujifunika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Na hatujaelewa Biblia kwa undani. Kwa nini huyu kiumbe aliumbwa hivi? Mungu atujalie sana. Aliumbwa wa kuvutia sana kuliko kiumbe kingine chochote duniani. Wa mwanadamu wa kike ndio wa kuvutia, lakini viumbe vingine wa kike hakuna kuvutia hata huyu. Mtazame kuku jike na dume jogoo, linalopendeza ni jogoo. Liko na kiporoporo hapo, liko na manyoya yanameremeta, iko inatembea, iko na madaha madaha. Lakini ya kike ya kuku yenyewe ni kwa ajili ya kulea watoto, kukumbatia mayai na kulea watoto, iko na fulafu. Mtazame simba, limejaa na manyoya huko juu, amen, linapendeza. Lakini simba jike ni wa kawaida, ni kwa ajili ya kulea. Amen. Wote aina zote, iwe ni ndege, iwe ni nini, iwe ni wanyama, iwe ni wadudu, iwe ni kitu gani, wa kike ni wa kawaida, wa kiume ndio kidogo anapendeza. Lakini ukija kwa mwanadamu ni kinyume chake. Wa kike ndiye anayevutia, wa kike ndiye anayependeza sana sana sana. Na kupitia hali yake hiyo shetani akaitumia na akamteka Adamu, akateka na ulimwengu. Na leo shetani amekuwa akitumia viumbe hivi kuteka ulimwengu na kuangusha wanaume wengi. Mungu natusaidie sana. Lakini hiyo haijamaanisha kwamba hakuna watoto wa Mungu, mabinti wa Mungu walio waadilifu. Wapo na ni wachache, na ni lulu na ni malkia. Haleluya! Wanaitwa wabarikiwa. Mpaka leo Mariamu anaitwa mbarikiwa. Amina. Mariamu mbarikiwa. Kwa nini? Alikaa na umama vizuri, akautunza kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu. Na leo wapo wadada wazuri ambao wameishi maisha ya kiadilifu, na Mungu awabariki na nawaheshimu kwa yote yaliyo ndani yangu. Na wasalimu hao wadada, wanawake waadilifu katika jina la Yesu Kristo, na wasalimu na ninawaheshimu. Mungu atujalie sana. Wenda shetani alikuwa amekudhulumu hapo mwanzo, lakini baada ya kumgeukia Kristo ukatubu yote, na ukishatubu Mungu anafuta yote, anakuhesabu wewe ni mwanamke mwema. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio maana naona kwenye Biblia Mungu alikuja akaita hata makahaba akawatengeneza wakawa mabinti za Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama tu utatubu, ugundue uliko kunaelekea sio, ukaona njia sahihi na mahali pako ambapo Mungu alikuweka tangu mwanzo. Alikuumba kwa ajili ya Adamu. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume na anapaswa amtii mwanaume. Na Biblia itakusomea hapa, utaona Adamu hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, hakuumbwa kwa ajili ya Hawa, bali Hawa aliumbwa kwa ajili ya Adamu. Yeye Adamu alikuwa ameumbwa, hakuna hata shida. Ndio Mungu baadaye akaona ni muumbe mwanamke kwa ajili ya Adamu, ili amfariji, ili amtie moyo, ili amburudishe, ili amfurahishe. Haleluya! Na Kristo hayupo kwa ajili ya kanisa, ila kanisa lipo kwa ajili ya Kristo. Kristo.
Pekee. Tunamtegemea yeye. Sisi hatuwezi kuishi bila yeye, ila yeye anaweza kaishi bila sisi. Jina la Bwana barikiwe sana. Mapenda. Amen. Kwa hiyo nataka ulione hili jinsi ambavyo ni la muhimu sana. Labda tuende moja kwa moja. Unasema wapi maandiko yamesema ati mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume? Oh, hebu tuone Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Jina la Bwana barikiwe sana. Aya 9. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Hayo ndio maandiko. Kwa lugha nyingine, mmoja anamtii mwenzake. Mungu anaposema mwanaume hajaumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume, hiyo inakuonyesha huyu au chini ya huyu. Lakini leo ulimwengu umepindua kichwa juu, miguu juu, kichwa chini. Sasa hata mwanamke bwana ni mtu, hata mwanamke bwana na usawa na mwanaume. Usawa wa nini? Usawa wa kuishi sawa, usawa wa kuwa mwanadamu sawa, lakini usawa wa utawala sio. Jina la Bwana barikiwe sana. Utawala ni wa mwanaume. Mungu ndiye ana mfumo dume. Mungu ndiye ameweka mfumo dume, huwezi kuukomesha. Huo ni mpango wa Mungu. Mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni mtawala, mwanaume ni mfalme. Jina la Bwana barikiwe sana. Naomba maharusi nena waangalia huko, nashindwa kugeuka huko. Maana wahubiria watu yabidi unawaona. Mimi sijaja kuwahubiria ninyi. Nimekuja kuhubiria Emmanuel na dada Loveness. Wasikie wanapoingia kwenye ndoa, wasikie ndoa ni nini. Na waone ilivyo ni mtihani mmoja mkuu sana, na wengi wamefeli mtihani huo. Lakini nataka hawa Mungu akawasaidie wakafaulu. Bwana tujalie sana. Kuoana hakuna shida, lakini kudumisha hiyo ndoa pana mzigo. Kununua gari sio shida, kuitunza hiyo gari, kuimudu ndio kazi. Bwana tujalie sana. Wakae huku na huku, wakae huku na huku. Yaani wa kiume wakae huku, wa kike wakae huku. Jina la Bwana barikiwe sana. Mara moja kidogo hapo, subiri waweke sawa. Tunaishi ulimwengu ambao ukweli ni uongo na uongo ni kweli. Naona ulimwengu tunapoishi, ukisema ukweli inaonekana unadanganya, ila ukidanganya unakubalika. Sasa ni afadhali nisimame ukweli, hata kama nitapata wateja wachache, lakini niwe mkweli daima. Ukiwa mhaki leo, hakuna mahali watakupokea, hakuna kundi litakupokea, hakuna dini itakupokea ukiwa mkweli. Na Yesu alikuwa mkweli, hakuna dhehebu lilipokea, hakuna mwanadamu alipokea. Hata hivyo Yesu alikuwa mkweli, na mpaka leo tunajua ni mkweli. Na akasema kila neno mwanadamu liwe uongo, la Mungu liwe kweli. Na leo ukweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Yesu Kristo, na yeye ndio njia, kweli na uzima peke yake. Na leo kufuata njia ya kweli utapoteza marafiki wengi, utapoteza wapendwa wengi, utapoteza wachungaji wengi, utapoteza wapendwa mliokuwa mnasali nao wengi, na watakuona wameshapotoka. Lakini hata hivyo moyoni itakushuhudia uko na usahihi, uko na ukweli. Ukweli siku zote una gharama. Ukiamua kufuata njia hii ya wachache wa Bwana wanadharauliwa, ujue kuna gharama. Ukristo sio jambo la kujiunga na dini, sio jambo la kujiunga na kikundi cha watu. Ukristo ni kuzaliwa kutoka mbinguni. Na kuzaliwa kokote kuna mchafuko. Kuzaliwa kokote sio raha raha, Starehe. Kuzaliwa kokote kuna utungu, kuna uchungu. Ili kitu kizaliwe, inabidi kitu fulani kinachozaa kipate utungu. Amina. Na kizaliwe kwenye vurugu, kwenye mchafuko, na kutokea mayowe ya kelele ya shangwe. Haleluya. Hivyo ndivyo kuzaliwa kokote kwa kimwili na kwa kiroho kulivyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Ukienda Reba utakuta tayari hukule kuna makelele ya furaha. Haleluya. Lakini ni makelele pia ya uchungu. Utakuta kina mama wanalalamika jinsi ya kujifungua, na mganga hapa anasema sitarudia tena. Hata hivyo kuzaliwa ndivyo kulivyo, au kuzaa ndivyo kulivyo. Na mambo ya kiroho ni namna hiyo hiyo. Kuna uchungu wa kuzaliwa kiroho, kuna gharama ya kupitia ili uzaliwe. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Na ili uzaliwe, kitu cha kale hakina budi kufa ili kipya kizaliwe. Naishi sehemu ambapo wanalima viazi na mimea fulani inaitwa numbu. Numbu ilikuwa makuzani huko. Ukipanda hiyo numbu ya kale au hicho kiazi cha zamani, lazima kile cha zamani kioze, kife kabisa, ndipo kije kipya. Ili upate viazi vipya, kile cha kale hakina budi kife. Na ili upate kuzaliwa mara pili, huyu binadamu wa asili, huyu mwenye dhambi hana budi kufa kabisa. Ufe kwa mawazo yako, ufe kwa binadamu, ufe kwa tamaa zako, uzaliwe katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, mtu mwingine mpya azaliwe. Nikodemo mwalimu wa Torati akasema, yawezaje mtu azaliwe kuwa mtu mzima arudi tumboni mwa mama yake? Akasema, la, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho roho. Huna budi kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa roho. Na maji sio batizo, maji ni neno la Mungu. Uzaliwe kwa neno linalohubiriwa, ugeuke nia na mawazo, kisha uzaliwe kiroho. Haleluya! Ili uzaliwe kunahitaji watu hawa wawili kimwili. Ili uzaliwe, hungezaliwa na mtu mmoja, ilihitaji watu wawili uzaliwe. Na ili uzaliwe kiroho pia inahitaji watu, na watu hao ni neno na roho. Kwa unazaliwa kwa neno ndio kwa maji, kisha unazaliwa kwa roho. Na utaona hata wanafunzi walizaliwa namna hiyo. Ilibidi wahubiriwe na Kristo kwanza, neno liwageuze, liwatoe mawazo ya Mafarisayo na Masadukayo na dini ya Kiyahudi, watoke huko wazaliwe wawe wafuasi wa Yesu. Haikutosha hapo, akasema Petro, utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Siku ya Pentekoste wakazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa walikuwa wamezaliwa kwa neno na kwa Roho. Na leo neno linakugeuza kutoka ulimwenguni, kutoka madhehebuni, unaiona ile kweli, unageuza mawazo yako, unageuza nia yako. Ndio baada ya hapo unapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo ambapo umezaliwa kikamilifu. Na hapo ndipo wewe ni kiumbe cha kimbinguni. Na hapo ndipo utampata mke mwema, mwaminio mwema, mtu mzuri wa Mungu, mtu mwadilifu wa Mungu. Ni wakati amepata Roho wa Mungu. Nje ya hapo tutakuwa na wanadini waliojiunga. Mungu atusaidie sana. Na tukishajiunga na dini, hatujaunganika na Kristo, mambo ya Yesu kwetu hayatakuwa na maana. Maana tumejiunga tu. Hivi nikiwa na mkono wa bandia na nikaumwa, huo mkono wa bandia utahisi? Au huo mkono wa bandia ukabenjuka, nitahisi maumivu? Kwa sababu haujaunganika na mimi, umejiunga tu na mwili wangu. Haukuzaliwa na mwili wangu, umeshajiunga tu. Basi mke halisi wa kweli ni yule aliyeunganika nawe kiroho kabisa, ameunganika moyoni, unampenda fika, unamwamini fika, akiumia unaumia. Haleluya! Lakini kama umeungana tu kikawaida, hiyo hata akiumia huna habari. Hata za mwenzangu naumwa, hata huna habari, hata hutamshughulikia kwa sababu hajaunganishwa katika ukamilifu pamoja na wewe. Ndoa ni muungano mkamilifu. Ndoa inaunganishwa na upendo. Ndoa haiunganishwi na pesa. Ndoa haiunganishwi na urembo. Ndoa inaunganishwa na upendo halisi kutoka kilindi cha moyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Kumbuka, huyo sio mjomba, sio binamu, sio babu, ni mtu tu. Kilichowafanya mkubali kuishi pamoja ni upendo. Kwa hiyo kilichounganisha ni upendo peke yake. Ukiondoa upendo, huyo ni mtu baki. Na upendo inabidi uwe ni upendo ule wa kunata kabisa, ule Airisha, kwa sababu haitakwenda. Yabidi unampenda kiasi cha kumfia. Kama huwezi kumfia, bado hujampenda. Huingii kwenye ndoa kama burudani, huingii kwenye ndoa kama ngoja nijaribu nione. Ndoa ni maagano, na ukishaoa umeoa, ukishaolewa umeolewa. Hakuna aju, hakuna kusema ngoja nitengeneze, haitengenezekani. Ukishakosea umekosea, ni wa kwako mpaka kifo kitakapokuweka huru, kwa sababu nadhiri tutakazowasomea hapa ni mpaka kifo kuwatenganisha. Nje ya kifo ni wa kwako, hata mkiachana ni wa kwako, hata kiwa kwao ni wa kwako, kwa kuwa ulifungamanishwa na nadhiri za Mungu. Kwa kabla hujafungamanishwa na nadhiri hizo ambazo utakusomea hapa, yabidi utafakari sana sana sana, kwa sababu waenda kupata mwenzi wa maisha yako yote, rafiki zaidi ya rafiki, mwenzi zaidi ya mwenzi, mtu halisi kabisa ambaye unampenda kama nafsi yako. Kwa hiyo sio jambo la ovyo ovyo, ni jambo la uzito, la kuchukulia uzito kabisa kabisa, kwa maana Mungu analichukulia uzito kabisa kabisa. Mwampenda na kuonyesha Mungu anachukua uzito jambo la ndoa. Angalia, kila kitu Mungu alichoumba ni ndoa, na hata kama huwezi kuiona, nataka nikusaidie leo uone ndoa ziko nyingi sana kwenye maumbile ya Mungu. Mwezi na jua ni mume na mke. Mume ni jua, mwezi ni mke. Mbingu na nchi ni mume na mke. Mbingu ni mwanaume, nchi ni mwanamke. Haleluya! Inabidi nchi idondoshee uhai hapa duniani kwa kunyesha mvua na kuleta joto, ndipo nchi ishike mimba izae mimea. Kwa hiyo mbingu ni mwanaume, nchi ni mwanamke. Vyote alivyoviumba Mungu, vyote aliumba cha kiume na cha kike. Maumbile yote aliyoumba, iko ya kiume, iko ya kike. Nilienda hata sehemu za madini wanachimba, wanasema iko njia ya kiume, iko na njia ya kike, vinapokutana tunapata madini. Sasa ala, kuna mume na mke kila sekta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo alipofika kwa mwanadamu, yeye aliumba mtu mmoja kuonyesha ndoa kamili kamili kabisa, inakuwa kama mtu huyu ni zaidi ya vile alivyoweka hata mifano hiyo. Mbingu na nchi haviwi kimoja, nchi ni kingine, mbingu ni kingine, lakini ni mume na mke. Lakini kwa mwanadamu ni zaidi ya hapo. Ndoa ni muunganiko kabisa kabisa wa mtu huyu Adamu yule yule mmoja ndiye aligawanywa. Hiyo ni zaidi ya ndoa za kawaida, ni zaidi ya ndoa za maumbile. Ni huyu huyu mmoja walitoa ubavu, wakatoa nyama, wakatoa roho kwake, wakaondoa roho pole ndani yake, wakaiweka kwa huyu, na roho nyenyekevu na ya utii wakaiondoa kwa mwanaume yule, wakaweka kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akawa ni kiumbe chenye kichwa nyenyekevu, kipole, chenye utii ambacho kimetoka kwa Adamu. Kwa hiyo wakawa wako wawili, lakini kutoka kwa mmoja. Kwa hiyo hii ndoa tunayosema ndoa ni zaidi ya vile unavyowazia. Ni mtu yule yule mmoja aliyegawanyika vipande viwili, vikiunganishwa si wawili, ni mmoja. Mungu atujalie sana. Ndio maana mwenzi wako yabidi awe ni wewe kabisa. Kama hujafikia kumuona ni wewe kabisa, kuna kasoro mahali fulani. Ndio maana utaona ugomvi hauwezi kuisha kwa watu, kwa sababu walioana watu wawili, vipande viwili tofauti. Yaani hicho kipande kilipaswa kiwe na mwanaume mwingine, wewe ukakichukua kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ulipofitisha kwako haiendi. Unavyotaka naye anavyotaka, tabia ziko mbili tofauti. Ndio maana nyumba yenu ni uwanja wa Tyson kila siku, mapigano kila siku. Hata mwanamke anasema, unasemaje? Ukizubaa na kutandika, kwa sababu ulipotaka upeleke urudishe kwenye mahali alikotoka sio pake, hajaenea, hajaenea ile pengo uliobaki nayo. Kwa hiyo unabaki, inabidi umpate mtu wa kuenea ile pengo. Sasa kwa bahati mbaya, haraka haraka ukapenda yeyote yule, ukitaka uingize pale inagoma, eza anapwaya au anabana.
Haitakwenda. Yabidi upata naye fiti neti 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 neti. Bwana na awabariki sana. Nafikiri mnanipata vizuri. Mke mwema ni nani aweze kumwona? Ndilo somo langu hilo. Mke mwema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tufungue pamoja wote ile mithali ile ile, nataka tufuatilie mstari kwa mstari. Maana ameuliza mke mwema ni nani aweze kumwona? Maana kima chake, nataka niwe nafuatia kila mstari, unaelewa. Kuna maneno mengine ni msamiati, nitayaweka vizuri uyaelewe vizuri. Ni 31:10, tuanzie pale. Anasema mke mwema ni nani aweze kumwona? Neno mke mwema kwa Kiingereza virtuous wife, yaani mke mwadilifu, mke mzuri, mke mwenye maadili mazuri. Na anaweze kumwona? Maana kima chake, yani thamani yake, kima ni thamani, gharama yake, thamani yake, kima chake chapita kima cha marijani, yani thamani yake yapita jiwe la thamani la rubi. Rubi, nasikiaga madini ya rubi. Sasa Mungu alikuwa anajaribu kukuonyesha thamani ya mwanamke mwema inazidi hayo madini ya gharama yanayoitwa madini ya rubi. Mawe ya thamani ya rubi ni kidogo sana thamani yake ukilinganisha na thamani ya mwanamke. Anasema moyo wa mumewe humwamini. Mke mwema huaminiwa na mume wake. Moyo wa mumewe huwa unamwamini. Wala mwanaume hatakosa kupata mapato, maanake hatakosa kupata faida. Atakuwa na sifa kupitia mke wake, atakuwa na manufaa mazuri, atafaidika kuwa na mke mwema. Maana hata akiwa na watoto, mke mwema atamlelea watoto. Hiyo ndio faida ya mwanaume atapata. Haleluya! Hata kisafiri hasalitiwi nyuma, hiyo ni faida aliyoipata. Hatakosa kupata mapato. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mke humtendea mmewe mema wala si mabaya. Mke mwema huwa anamtendea mmewe mema tu, wala hamtendei mabaya siku zote za maisha yake. Hawezi kumsaliti, hawezi kumfanyia vibaya, hawezi kumwekea sumu, hawezi kumwekea madawa. Wanaita madawa gani sijui, ya kumfanya eti wapendane zaidi. Haendi kwa Karumazila, kwa mganga wa kienyeji amtafutie madawa mume wake, la, bali yeye anamtendea mema siku zote za maisha yake. Bwana anatujalie sana. Sikiliza, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Huyu mke mwema atakuwa na shughuli za kujishughulisha kwa mikono yake. Lazima awe na shughuli fulani nyumbani za kufanya. Jina Bwana barikiwe sana. Amen. Nampenda. 22. Hujifanyia mazuria ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Hasa hapa ni kiroho. Hujifanyia mazuria ya urembo, maanake huishi maisha yenye ushuhuda mzuri. Mazuria yanayotandika chini, maanake msingi wa maisha yake ni matendo mema. Huyu mwanamke mwema, jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda. Mavazi yake ni kitani safi, maanake matendo, mwenendo wake wa maisha ni msafi. Amen. Matendo yake ya maisha ni masafi. Na urujuani, urujuani maanake unyofu wa moyo na uaminifu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama kwa vile siko hapa, lakini kwa wale, kwa vile si wengine hamkuwepo wakati nimehubiri haya, lakini ungesoma zile rangi saba za upinde wa mvua, mojawapo ni urujuani. Na urujuani maana yake zambarau, na zambarau inaonyesha uaminifu na moyo wa kweli. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa kwa hiyo huyu mama anakuwa na urembo, mazuri yake ya urembo na mavazi yake ya kitani. Kwa hiyo usidhani ni mavazi ya kawaida, hizi ni sifa kiunabii. Amen. Hatukisoma Ufunuo anasema yule mwanamke ana mavazi ya kitani, amevaa kitani, maana ana mwenendo mzuri, matendo yake ni masafi. Jina la Bwana barikiwe sana.
Anasema hivi, mme wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Maanake heshima ya mwanaume inatokana na mke mwema. Ukiona mwanaume anaheshimika, ana mke anayeheshimika kule nyumbani, ana mke mzuri, ndio maana anaheshimika. Ukitaka uone mwanaume anavyodharauliwa, mke wake aishi vibaya, huyo mwanaume anashushwa kabisa mpaka chini. Wazia mke wake awe malaya awe mzinzi, nani atamheshimu huyo mwanaume? Kwa mama, dada Loveness, ujue kabisa heshima ya ndugu yetu Ima, kama mwaenda kuoana muda mrefu si muda mrefu, kama hakutakuwa na upingamizi chochote, ujue kabisa heshima ya huyu mtu ni wewe, maisha yako. Waweza kumpandisha heshima, waweza kumshusha heshima. Kwa hiyo mwanamke akimsaliti mmewe, amemvua kabisa heshima zake zote. Ndio maana wanaga wanaume wanafika mbali, wanachanganyikiwa, naweza nusura agonge na gari barabarani akishasalitiwa ndoa yake, kwa sababu yule mama amemshusha kabisa, na anajiona yeye sio mwanaume katikati ya wanaume, maana mke wake ambaye ni siri ya maisha yake amemvua nguo, amevua nguo hadharani, kila mtu amesha ona nini, heshima yake yote imedhalilika barabarani. Kwa hiyo na jambo hilo ni baya mbele za Mungu, na Mungu analaani sana maisha maovu ya mwanamke aliye kwenye ndoa. Mungu natusaidie sana. Unapaswa uheshimu ndoa yako. Kuiheshimu ndoa yako ni kutomsaliti mwenzako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hufanya nguo za kitani na kuziuza. Sasa usidhani huyu dada ni mfanyabiashara, nitakusomea tu mbele uone. Huwapa wafanyabiashara mishipi, na mishipi ni mikanda. Sasa anazungumza kitu gani? Huyu mama huwa ni mama anayefanya mwenendo, anaishi mwenendo mzuri unaowavutia wale wanaomuona na wanahubiriwa pasipo lile neno. Kwa wafanyabiashara ni hao wanaomuona, kisha anauza biashara yake. Anapouza biashara, anauza uadilifu wake kwa kuwaonyesha mwenendo mzuri, na wanasema hakika huyu ni mwanamke, na wataliamini lile neno pasipo, wataliamini neno pasipo kuhubiriwa. Wamehubiriwa kwa mwenendo mzuri, kwa hiyo ameuza biashara yake. Bwana tujalie sana. Kwa wamama, uzeni biashara yenu, uzeni kwa wafanyabiashara mshipi. Mshipi ni mkanda na mkanda ni kweli, ni neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa lugha nyingine, mhubirini Mungu kwa mwenendo wenu mzuri, na wafanyabiashara ni wasikizaji au waonaji watamtukuza Mungu kwa kuwaona mlivyo waadilifu. Heshima yote ya mwanadamu imekaa kwa mwanamke. Taifa kumomonyoka ni maadili ya wanawake kumomonyoka. Uti wa mgongo wa taifa ni mwanamke, ni umama. Uti wa mgongo wa familia ni umama. Uti wa kanisa, uti wa mgongo wa kanisa ni mwanamke. Akishaharibika chote kimeharibika. Na uti wa mgongo ukishaharibika, si viungo vyote vina paralyze. Hebu unajua mwanadamu anashikiliwa na uti wa mgongo, viungo vyake vyote vimeshikwa kwenye uti wa mgongo. Ndio maana uti wa mgongo ukishapata hitilafu, viungo vyote vinakufa ganza na paralyze mwili mzima. Sasa wazia umama ni uti wa mgongo. Na wengi wa mama hamjajua thamani yenu. Nyinyi ni vyombo vya thamani sana. Kwa lugha nyingine, Mungu alipoumba vyote akaona ni sawa. Mbele ya safari akakuta kuna kitu kina kasoro. Hicho chenye kasoro ambacho hajakiumba ni mwanamke. Kwa lugha nyingine, wewe ndio unakamilisha jambo lote. Wewe ni wa muhimu sana. Ndugu yangu Ima amesoma. Ndugu yangu Ima ni mfanyabiashara. Ndugu yangu Ima ana baba na mama na dada na ndugu na kadhalika. Ndugu yangu Ima ana kila kitu, lakini ameonekana na kasoro fulani ambayo imemfanya asiendelee, asipige hatua zaidi, apate kutimiza hiyo kasoro, aiondoe. Na hiyo kasoro kumbe ilikuwa ni Loveness. Na ametafuta kote kote cha kumfaa amekosa, mpaka akaja akapata Sumbawanga. Sumbawanga nyumba zote akatafuta, akaenda Sumbawanga wenyeji kwenye nyumba fulani ya mzee fulani anaitwa Richard Sikonde, akapata kifaa chake. Haleluya! Ametushawishi sisi sote kwamba njooni sasa muone ninapochukua kifaa changu Mchungaji amekuja, wazazi wamekuja, jamii imekuja, majirani wamekuja. Haleluya! Ni jambo muhimu sana kwa Ima. Ameona ni jambo muhimu mpaka ameita watu wote waje washuhudie vile anavyopata kifaa chake. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata angekuwa na magari, hata angekuwa na mali na ng'ombe na kila kitu, ana mameneja na kila kitu na viwanda na kila kitu, bado kama hana mke angekuwa na kasoro. Mwanaume hawezi kutoboa maisha bila mke. Hata tujidai vipi, pamoja kwamba sisi ni viongozi, lakini amini mtu fulani akusaidie, ndipo uongozi wako utakuwa na maana. Hata nchi yetu nafurahi, haichaguagi rais wa kiume kama hana mke. Kama hana mke amefeli urais. Lazima awe na mke, awe anaweza kaishi na mke wake, ndipo ataongoza taifa. Maana taifa ni mwanamke, yeye ni dume. Kwa hiyo ataongozaje taifa huku ameshindwa kuongoza mke wake? Kwa hiyo sifa namba moja, rais anayegombea lazima awe na mke, awe na ndoa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Ni muhimu sana. Mke ni kitu cha thamani. Hutatoboa maisha bila mke. Wale wazee mliofika miaka 50 60 kwenda mbele, ukiondokewa na mwenzi wako, hutoboi maisha bila mwenzi wako. Utakufa mapema, kwa sababu mke ni muhimu sana. Wazia uko na umri wa miaka 60 na umeugua kisukari na hali ya mwili ni dhaifu, hata hujui miwani yako iko wapi, kwa sababu macho yana shida kuona. Mke wako atakuwa anajua miwani inakaa wapi na ataitunza. Hutajua ule chakula gani kwa muda gani, yeye atakuwa anatunza muda, anajua muda huu ule chakula gani, atakushughulikia kupikia vyakula ambavyo vitaendelea kusaidia mwili wako ustahimili. Lakini akishaondoka, mama yangu, hujui miwani iko wapi, hujui ule saa ngapi. Mwisho unakuja kula, muda umeshachelewa, utumbo ndani umeshasinyaa. Ukishakula utumbo unajifunga, au la sivyo nini, nyongo inafura, kwa sababu tayari ilikuwa unapata chakula kwa namna fulani kwa muda fulani. Sasa muda ule ukifika hujapata chakula, nyongo inafura, inatoka, inapotoka inachoma utumbo, unapata vidonda vya tumbo. Hutoboi bila mke. Inabidi upate mke mzuri anayekujali. Ukiwa uzeeni upate mke mzuri anayekujali, atakayeshughulikia maisha yako. Muda huo utamwona alivyo muhimu. Saa hizi wale ndugu zangu mlio na umri wa miaka 20 na 30, mna wake zenu mnawanyanyasa kwa kuwa na michirizi ya uzazi ya tumbo, kwa kuwa kidogo makunyanzi yanaongezeka kidogo kidogo yanafifia, kwa kuwa kidogo umbile lake limebadilika alivyokuwa binti na sasa hivi ni mama ananyonyesha, akaumbo kamebadilika tofauti na vile ulivyokuwa unamuona ni msichana. Sasa hizi unaweza kumnyanyasa, lakini nikwambie, subiri uzeeni, utamuona alivyo wa muhimu. Mwanamke ni wa muhimu sana sana sana, huwezi kutoboa maisha bila yeye. Kwa hiyo kuoa ni kuzuri. Samahani, siko kushambulia dini na imani ya mtu fulani, lakini mimi niko kinyume na chochote kilicho kinyume na Biblia. Ukiniambia mtu asioe kwamba ni sheria za neno, nitakwambia hapana, ila sheria za kanisa zaweza kutunga hiyo, lakini neno linasema mwanaume aoe, kwa sababu usipooa utaleta madhara. Isipokuwa umeamua wewe, sio sheria za kanisa. Wewe kama wewe ukajiamulia hivyo kwa ajili ya Bwana, ukifanya hivyo, hiyo ni wewe, wala sio neno, ni wewe, kama Paulo alivyosema. Paulo alisema hiyo sio agizo, hiyo ni mimi nimejisikia nifanye hivyo, ila agizo ni kwamba nioe. Agizo la Mungu ni kila mwanaume aoe, ila mtu akiamua sioe iwe ni yeye, na hilo sio neno. Lakini kama atazuia sio, atajizuia sioe, afu anaharibu kwa siri watoto wa kike na wanawake na wake za watu, huyo ni mharibifu, ni mbaya sana. Neno linaagiza mtumishi yeyote wa kweli, mtumishi wa imani ya kweli ya kanisa la Mungu aliye hai kwa Biblia, awe na mke. Hata huyu mchungaji bila mke, Biblia imeshaweka masharti.
Sifa za mchungaji, awe na mke na ajue kutunza nyumba yake na watoto wake, kuwatisha kwenye neno, ndipo ataliongoza kanisa la Mungu. Sasa atawezaje kuliongoza kanisa la Mungu kama hana mke? Alafu utanifundishaje ndoa wewe hujawahi kuwa na ndoa? Itabidi kuulize, uliyajua wapi? Wewe unanifundisha ndoa, hujawahi kuwa na mke. Sasa hayo unanifundisha si nadharia ya kichwani tu. Wewe umepata uzoefu kwa njia ya neno na kwa mahubiri na kwa maisha. Mbona hiyo unayoniambia itabidi kuhoji hayo umeyajuaje? Mtu anasema nataka niwafundishe masomo ya ndoa. Ulishaoa? Namshukuru Nyerere alisema hivi, mtaalamu namba moja wa kilimo ni mkulima mwenyewe, sio yule aliyesomea shuleni. Mkulima mwenyewe ndio mtaalamu namba moja. Alafu huyo wa elimu aje amuongezee tu kujua hii samadi ina nitrogen na nitrogen ni nini? Sio unanipata? Na phosphorus ni nini na inafanya nini? Hiyo ndio mwenye elimu ataongezea ongezea. Lakini mkulima ndiye anayejua hata majira ya kulima vizuri, hata mazingira yakoje, anaelewa kwa sababu yeye yuko kwenye tukio. Ndivyo alivyo mwanandoa. Huwezi kunifundisha ndoa umesoma shule hujaoa. Yaani umesomea tu uchungaji, umesomea tu ukasisi, umesomea tu ufadha, alafu hujaoa. Nitakuuliza, ulijua wapi haya mambo? Kwa kuwa neno nasema si vema mtu huyu awe peke, sio vema. Mungu amesema si vema. Neno si vema manake sio sahihi, manake sio sawa, manake haifai. Haifai huyu mtu kuwa peke. Yesu mwenyewe anatafuta mke, wewe ni mchezo. Mungu mwenyewe ana mke. Mke wa Mungu ni kanisa. Mke wa Yesu Kristo ni kanisa. Na unasema tusome, ndiyo tusome. Nikuonyeshe mke wa Yesu ni kanisa. Bwana nabariki sana. Mnampenda? Amen. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Okay, mwaweza kusoma wa Efeso 5, Efeso 5 kama sijakosea. Efeso 5 msome pamoja nami. Tuanzie 22. Nitaisoma haraka haraka tu ili tupate msingi wa wazo letu hili. Sikiliza 22. 5:22 Efeso. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hiyo ndio neno la agizo la Mungu. Mke, mwanamke au mke amtii mume wake kama kumtii Bwana Yesu. Hili neno wapendwa, nasemaga siku zote, linapita kwenye mioyo yenu kama maji yakipita juu ya mgongo wa bata. Ilipaswa yaingie mloe kabisa. Wadada wote mlioko humu ndani kwenye jengo hili mnanisikia mimi Elatano mdogo. Na nukuu neno la Mungu, siku moja tutakutana nalo ng'ambo ya pili. Ndoa yako ni rahisi sana kuitengeneza. Hawa jamaa waliumbwa ni wafalme kwa kuanzia. Mwanaume popote alipo ni mfalme. Na mfalme yeyote hapendagi kudharauliwa. Ndio sheria. Mfalme yeyote anapendaga yaani shangwe na sifa. Watu wanalaumu leo watu wa kumsifia rais. Ndio utaratibu. Kumsifia rais ndio utaratibu. Mfalme yeyote yule anasifiwaga, hakosolewagi. Hiyo ni mfumo wa Mungu. Na leo tukija kanisani tunamsifu Mungu. Sifa zote ni zake, heshima zote ni zake, nyimbo zote ni yeye. Haleluya! Wastahili peke yako, wewe ndio mwenye nguvu peke yako. Haleluya, umetukuka peke yako. Yeye anatakiwa apate sifa zake na anastahili hizo. Na ndivyo mwanaume yeyote kwenye himaya yake ni mfalme. Kwenye kaeneo, mfalme yeyote huwa na eneo la kutawala. Kwa mwanaume Emmanuel ana eneo la kutawala. Na mfalme yeyote yule huwa ana malkia. Kwa hapa mfalme Ima Kisanga Sana mara 100 zaidi ya mwanamke. Ila kisiasa unaweza kuibadilisha, kisayansi unaweza kuibadilisha ukadhani mwanamke ana akili, lakini nataka nikwambie mwenye akili sana kuliko wote kati ya mwanaume na mwanamke ni mwanaume. Nasoma Biblia uone Mungu hafanyagi agano na mwanamke, anafanyaga na mwanaume siku zote. Hata kihesabu wanadamu hahesabagi mwanamke. Soma Biblia. Hata kihesabu kizazi hahesabagi mwanamke. Soma Biblia. Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa hivyo. Hazungumzi wanawake, unaweza kudhani hivyo wanawake walikuwa hawazaliwi. Adam akamzaa Seti akamzaa Enosh, Enosh akamzaa Kenani, Kenani akamzaa Metusela, nini nini nini. Anazungumzia tu wanaume, wanaume, wanaume. Akahesabu waliokula mikate 5,000 bila wanawake na watoto. Yesu alipokuja kulikuwa na nafasi 12 za uongozi ili zikamilishe sawasawa na kabila 12 za wana wa Israeli. Akachagua wanaume peke yake 12. Mbona akina mama wenye sifa walikuwepo? Wanaozidi hata leo wenye sifa. Kulikuweko na Mariamu mama yake, kulikuweko Mariamu Magdalena, kulikuweko Mariamu yule wa pili mama yake Salome, kulikuweko akina Susana na wengine wanawake wazuri wenye sifa wacha Mungu walikuwepo. Yesu hakuwachagua, akachagua wanaume 12. Kwa nini? Mungu anaelewa ufalme manake nini, uongozi manake nini. Leo tunataka tufanye tunavyotaka, wakati jambo lenyewe hili ni la Mungu, sio letu. Kwenye siasa fanya unavyofanya, lakini kwenye Biblia wanasiasa waache kuingilia mambo ya Biblia na wa Biblia wasiingilie mambo ya siasa. Kila kitu kicheze mahali. Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mhubiri wa neno la Mungu, nampigia Yesu debe, siongeaji siasa yoyote. Mimi siko huko. Bwana anatujalie sana. Nilikuwa naendelea kusoma, nimesoma tu mstari wa kwanza. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, vile ambavyo mngemtii Yesu akiwepo. Wazia dada yeyote leo kwenye ndoa, huyo mume wako ghafla ushangae ni Yesu nyumbani, ungemfanyia nini Yesu? Angekohoa tu ungepiga magoti. Baba, baba unasemaje? Niko tayari, niko tayari kwa lolote. Yesu sasa alikuwa anakohoa tu. Lakini leo naishi nawe, anaweza akakuita Mama Adelina, unaenda kufagia. Mama Adelina nakuita, sema tu nasikia. Alafu eti mmeokoka wote na mnachukua Biblia kwenda kanisani huku hamsemeshani. Ndio ndoa iko hivyo. Naona tulivyoharibu ndoa. Mungu ataonekana hapo. Kanisa la kweli huanzia nyumbani. Ile ndio inaitwa kanisa dogo. Mchungaji ni baba na kanisa linaanzia mama na watoto. Amen. Ndio ile kanisa dogo likishakuwa zuri likusanyike na kusanyiko jingine dogo likusanyike, likusanyike, tuwe kundi kubwa, ndio inaitwa kanisa kubwa. Amina. Hivi ndivyo Mungu anafanya. Sasa mwanamke anapaswa mtii bwana wake kama kumtii Bwana Yesu. Hivi ungetimiza hiyo huyo jamaa, kwani nafikiri angetolea hela tena huku nyuma? Wanatolea huku nyuma, wanazichagulia huku kwa sababu wanaona heshima yenyewe hamna. Mwanaume akisha heshimikaga, kwa sababu ndio utaratibu wake, ndio haki yake. Akigundua huyu mwanamke ananiheshimu, ananijali, ananitii, ananinyenyekea. Mwanaume ni mdhaifu kwa mwanamke wa jinsia. Mwanaume yeyote ni mdhaifu kwa mapenzi ya jinsia. Hata awe bausa vipi, akipata mwanamke wa jinsia, atatekwa kama Daniel nani Samson alivyotekwa na nani? Na Delila. Delila alichocheza nacho ni kucheza nafasi ya mwanamke ambapo wanawake wamepoteza nafasi hiyo. Yeye alicheza nafasi ya mwanamke, akajua akicheza vizuri hiyo nafasi, Samson hata kama ni bausa vipi, atamshusha chini. Wewe alimfanyia mbwembwe mpaka jamaa analaza kichwa mapajani mwa mwanamke, ni jambo la mchezo. Kadeleka akamwambia nina nguvu kuliko simba.
Sio nguvu za maumbo, za ngumi na za giza mieleka, nguvu za mapenzi. Simba atakushika, mtapigana mieleka kwa manguvu, sasa ukamshinda. Lakini mimi sio hayo manguvu, mimi mapenzi. Mapenzi yana nguvu kubwa kuliko nguvu za kawaida. Na kakacheza nafasi yake kama mwanamke. Jamaa akasalimisha kila kitu. Akasalimisha moyo wake kwa nani? Kwa Delila. Mungu atusaidie sana. Mpaka akanyoa nywele hana habari. Anakuja na amka, walishamaliza. Mungu natusaidie sana. Kwa hiyo najaribu niwaonyeshe mwanamke akicheza nafasi nzuri vizuri, nafasi aliyoumbiwa. Aliumbwa amtunze mume, ampe raha, amfurahishe, ampetipeti, amsifie, ampe majina yote mazuri, amwambie wewe ni boss, wewe ni mfalme, wewe ni mtawala, wewe ndio dume langu, hakuna dume kama wewe. Msifie wa kwako. Unasifia mwingine atakusaidia nini? Msifie mume wako hata kama anaingiza 500 kwa mwezi. Huyo ndio mwenye mali kuliko wote. Kwa sababu hivyo ni wa kwako. Usipomsifia, nani atamsifia maskini huyo mwanaume? Atakuwa ameshakosa kitu cha maana duniani, kwa sababu huko nje hatasifika, wanamnyanyasa kwa sababu ni maskini. Sasa nyumbani wewe unatakiwa umuinue. Sema baba, usijali, madeni yote utalipa. Ukiondokaga unasoma toroli, mimi wanapiga magoti hapa na kuombea. Siku moja utatoka kwenye toroli. Siku moja utatoka kwenye kuchimba mitaro mitaani. Siku moja utamiliki mali. Mtie moyo. Mtie moyo kabisa. Muonyeshe ambavyo yeye ni kidume kuliko madume yote. Alafu ana akili kuliko wengine wote, kuliko wanaume wote. Na hivyo ndivyo mwanaume anapenda asifiwe. Na unapomsifia hivyo, Mungu atakuunga mkono, afu atakuinulia kidume chako. Kwa sababu hata hivyo ulimchagua. Ulimchagua wewe, yaani alipoleta wazo kwako kwamba nakupenda, ukaitika, ulikuwa na wewe umemchagua. Kwa kuwa ulishamchagua wewe mume wako, ni baba wa watoto wako, ndio mfalme wako. Fanya kila unaloweza kufanya kumuombea ili Mungu amsaidie amuinue. Mungu anapomuinua, anakuinua wewe na anainua familia yako. Unasikia dada Loveness? Amen. Mungu nabariki sana. Mnampenda? Sikiza hii kitu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Leo hawatii. Na jamaa anasema leo mke wangu, naomba usitoke hapa nyumbani na usitembee, usiwe na urafiki na jirani. Ameshagundua yule rafiki yake jirani ni kahaba. Kwa nikuombe mke wangu, usishikane urafiki na mama wenu kuanzia leo. Kwani mimi ni pambo la nyumbani? Ametoka naye anatoka. Anarudi saa 3 za usiku. Kurudi mguu mmoja uko ndani, mwingine nje, na mkono una bia. Baba nani, fungua mlango. Yaani huo ni mkosi kuliko mikosi yote duniani. Huo ndio mkosi. Ukisikia mtu ana mkosi na baraka nusu ni hiyo. Yaani ni hasara kubwa sana kupata mke wa namna hiyo. Napaswa ukirudi nyumbani ukute mama mzuri yuko nyumbani, ametandika kitanda vizuri, ameosha vyombo vizuri, amepiga deki vizuri, nyumba iko vizuri, nanukia vizuri, ameoga, amevaa vizuri, ananukia hivyo. Na unatokea mlangoni anakuja na kulaki, oh baba pole, umeshika tu mkoba hata sio mzito, anakuja na kutoa mabegani, anakutolea na koti zito, na anakuingiza ndani, anakutolea viatu vimekuchoma na socks anaziondoa. Kisha anakupa uhuru uamue uoge, ule, ufanyeje, wewe ndiye jiamulie, hapa ni kwako. Sio unamwamrisha nenda kaoge. Nenda kaoge, maji imeweka bafuni. Haiendaji hivyo. Mpe uhuru aamue yeye. Hata umeweka maji bafuni, hata akipoa utatenga tena. Huyo ndio mwenye nyumba. Bosi amekuja, ndio mwenye mali zote, na wewe ni sehemu ya hizo mali.
Kinywa chake kwa chini ya sheria na hutamka maneno kwa hekima. Kabla hajatamka anafikiria sana, hii nataka nitamke ni sawa kwa mume wangu. Lakini leo watu wanabwatabwata. Alafu mwanaume hujajua. Waga nasoma naona unavyofanya, hata unatudeki na huku na gunaguna nasikia. Anatunza. Anaona mstari unaompa chakula, anaona. Yeye anasoma mazingira. Na wengi wanawake nasema tuna akili kuwapita, hamjui. Mwanaume anakuwa na mambo fulani ambayo hajawahi hata kukwambia. Na wewe usimwambie mtu yeyote, na kaisha kusoma akakumaliza. Unasikia tu, hunitii. Nisikutii nini wewe? Unataka nikufanye? Na alafu nikuombe. Mama, kakae nafasi ile mke aliumbiwa. Alipoumba Mungu Adamu akakuta kuna kasoro mahali fulani, akamuumbia Adamu mke. Hawa hakuumbwa kwa ajili ya Mungu. Hawa aliumbwa kwa ajili ya Adamu, na Adamu aliumbwa kwa ajili ya Mungu. Uone huo mnyororo. Adamu aliumbwa kwa ajili ya Mungu, Hawa akaumbwa kwa ajili ya Adamu. Na Adamu ndiye anafanana na Mungu, Hawa hafanani na Mungu. Soma maandiko. Hawa anafanana na Adamu. Nikuumbie wa kufanana nawe. Lakini Adamu anafanana na Mungu. Na Adamu anamtii Mungu. Na Hawa anamtii Adamu. Kwa ukijifanya unamtii Mungu alafu unamdharau mume wako. Biblia ndiyo imekuagiza mtii mume wako kama kumtii Bwana Yesu. Kwa mume anapaswa kutiiwa kama Kristo anavyoweza kutiiwa. Jina Bwana barikiwe sana. Hivi ndivyo ambavyo Biblia imetutaka tufanye. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Mwanamke ameagizwa kutii, mwanaume kupenda. Naona na hujapata haya mafaida kwa mwanaume isipokuwa kwanza wewe umetii. Akipata unamtii, unamjali, unamheshimu, unamthamini, unamsikiza. I see, atakupenda, atakufanyia kila unalotaka. Bwana anatujalie sana. Tuko pamoja kanisa? Amen. Sikiliza, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Ukuta mtu anapiga mke wake, huyo ni kichaa. Maana yake ukute mtu anajipiga, achukua na nini na ngumi, anajitoa kama ngumi yeye mwenyewe anajitoa na jino, mgonjwa. Ukimpiga mkeo unajipiga mwenyewe, na ukijipiga mwenyewe hauko sawa kichwani, wewe ni kichaa. Mwanamke hapigwaki, mwanamke anaonywa, anaagizwa, hataki kutii, niweke kwenye maombi. Baba Mungu, wewe ndiye ulinipa huyu, huyu ndio wangu. Nimejaribu kumweka kwenye neno, anakataa. Naomba unisaidie, mrekebishe, mrekebishe akae sawa sawa na neno, ili nyumba iende. Wakati naoa nilikuomba, nilikuomba na nilioa vizuri. Sasa leo naona shetani amevamia nyumba yangu, naomba unisaidie, okoa nyumba yangu. Mungu ataiokoa. Mshirikishe mchungaji, atakuombea, atazungumza naye, kisha ndoa haipelekwi kwa wazazi watatue, ndoa haipelekwi kwa balozi, ndoa haipelekwi kwa hakimu, ndoa inapelekwa kwa mchungaji. Namaanisha kwa Mkristo. Acha walimwengu wapeleke huko, sawa, wenyewe ni haki zao kupeleka huko, lakini kwa Mkristo wa Biblia hii, mtu wa kutatua ndoa yako Mungu ameagiza ni mchungaji peke yake. Kipeleka kwa mwingine haitakuwa ndoa, na utaona lazima ivunjike na itakuwa mbaya. Nirudi kidogo hapa wapenzi, kwenye Timotheo wa kwanza 2, kwenye Timotheo wa kwanza 2 mstari ule wa 14. Samahani, nianze 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna, Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Sababu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Sababu nyingine, wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu ameonyesha uongozi. Mwanaume ndio siku zote ni kichwa. Na nimeacha mstari ule wa kwanza ambao ulikuwa ni usome wa 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Leo ukisoma hili miongoni mwa madhehebu, nani atalisikia? Wanawake leo ni wachungaji, wanawake leo ni mashemasi, wanawake leo ni wazee wa kanisa, wanawake leo wanatatua ndoa za watu. Soma hii neno kwenye dhehebu lolote uone kama hawakufukuzi wewe mchungaji. Watanyang'anya na cheti ulichosomea chuoni, walichokupa cheo watanyang'anya. Lakini mimi tangu juzi nitangaza, mimi ni mhubiri huru, sina dhehebu lolote. Ndio uwanja mpana nilionao. Nilisikiliza Katoliki na mhubiri Yesu, nikasikiza Moravian na mhubiri Yesu, nikasikiza Anglikani na mhubiri Yesu, nikasikiza Pentecost na mhubiri Yesu, nikasikiza Sabato na mhubiri Yesu, nikajua ala, kumbe Yesu. Na Yesu nikasoma ni neno. Sasa kumbe niwe kwenye neno. Nikiwa kwenye neno, wote hawa hawataniambia nimekosea, kwa sababu wote wanamhubiri Yesu. Sasa niko kwa Yesu, niko na uwanja mpana, sifungwi na mtu yeyote, nafungwa tu na neno la Mungu. Sifungwi na sheria za kanisa, nafungwa na sheria za neno la Mungu. Nilitangaza juzi na leo natangaza, ukiwa na tukio lolote, huna mhubiri, nialike na nitatoa namba usichukue. Niko hapa mjini nahubiri popote. Ukiwa umepatwa na msiba, wote wamekataa wachungaji, hata wachungaji wako hawataki kuendesha ibada, niite, nitaendesha ibada, nitahubiri. Mimi sihubiri mfu, nahubiri walio hai. Kwa hiyo tukio la mtu huyo kufa itakuwa imenisaidia kukusanya watu. Kwa hiyo nitakuwa na mkutano usio na gharama. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Nitahubiri na watu wataokolewa, na siku ya hukumu, kwa kuwa ulinialika wewe ndio utakuwa umehubiri wale watu, na Mungu atasema heri, heri umefanya kazi njema. Sasa mimi nifanya nini? Sasa uliokoa wote hao. Wapi ulialika huyu mhudumu kwenye msiba wako wa mtu wako, na hao wakaokolewa? Leo makanisa yameweka masheria, hata viwanja wanagawana vya kuzikia, kwa usipokuwa kanisa hilo huziki kwenye kile kiwanja. Niwaambie wapendwa, kama Bwana atakawia nilale, mimi nizikeni popote, hata kwa viwanja vya pagani nizikeni, kwa sababu huu mwili hauokoki, kinachookoka ni roho yangu. Unagawana viwanja vya dunia hii, una kwamba pakuzikana eti hapa wanazikwa watakatifu. Unajuaje ni watakatifu? Nizike popote. Nikuulize, Yesu alizikwa kwenye viwanja vya watakatifu? Alizikwa kwenye kaburi la mfanyabiashara. Makaburi zamani yalikuwa yanatengenezwa kama majeneza. Anakuwa ameandaa jeneza kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo alikuwa anachimba makaburi kwenye miamba kwa ajili ya kuuza. Kwamba mtu akifa na hawana uwezo kwa kuchimba, hawana eneo, tuuze hili kaburi tupate hela. Kwa hiyo wao makaburi zamani ilikuwa ndio majeneza yao. Kwa hiyo huyo mfanyabiashara alikuwa na kaburi ambalo liko wazi. Kwa hiyo akaenda kuomba mwili wa Yesu. Yule Yusufu Arimathaya akaomba mwili wa Yesu serikalini, naomba yule mtu nikamzike. Yesu alizikwa bila kwaya, bila mahubiri. Sasa hiyo ilimfanya ni mpagani? Hiyo ilimfanya sio mtu wa Mungu? Alikuwa ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo mwili uzikeni popote. Kama mimi ni wa Mungu nitafufuka popote. Leo wamehodhi waamini. Sisi huyu alikuwa haji kwenye jumuiya. Kwa hatufanyi ibada. Na ole wa mchungaji afanye ibada. Akifanya ibada mchungaji yoyote, nyinyi wazazi tunawafukuza kanisani. Wamehodhi wanadamu. Huo ni utawala mbaya. Huo ni utawala. Watu wako huru kumwamini Mungu kwa njia yoyote.
Eti watu wangu, watu ni wa Yesu, sio wa kanisa, watu ni wa Yesu. Lakini leo watu wana hofu, wana hofu, wanatishwa na watu wa viongozi wa dini mpaka wananyenyekea. Hata huku upande wa watu wanaoitwa warokole, sikiza, weka hela kwenye bahasha, tukuombee, tuvunje maagano. Ukijaribu kusema anavyokosea, anasema unajua ukimsema mtumishi wa Mungu utakufa. Wana vitisho. Ukiona mtu ana vitisho, sio Yesu hakuwa na vitisho vyovyote. Sehemu fulani Yesu walimkatalia hata kumpa sehemu ya kuhubiri. Mpaka wanafunzi wakamwambia Yesu, agiza moto utoke mbinguni waue hao. Yesu akasema, nyinyi mnawaza kibinadamu, mimi sijaja kuua, nimekuja kuponya. Hayo tuko ulimwengu huo wapenzi. Lakini nirudi kwenye somo langu hapa, nimalize tu mara moja. Bwana tujalie sana. Niko na somo, mke mwema nani aweze kumuona? Tunahitaji mke mwema. Naamini darasa langu hili mchana huu wa leo, wanandoa wote mkitoka hapa zitakuwa zimepona za kwenu kama ya kwangu inavyopona sasa hivi. Useme na wahubiri ninyi, tunajihubiri na mimi. Msumeno unakulaga kote kote, mbele na nyuma. Sio kwamba mimi najiweka ati mimi ndio nishafaulu afu ninyi mmefeli. Sote tumefeli. Kwa kupitia ndoa ya Emmanuel hii zote za kwetu zipone. Mungu natusaidie sana. Kwa nini mizani yangu inalalia sana upande wa mwanamke? Kwa sababu mwanamke akipona, mwanaume amepona. Ndio maana naona nataka huku kupone. Mwanamke aliumbwa ana huruma fulani, ana moyo mnyenyekevu ambao kumgusa Mungu ni rahisi. Wanaume sisi ni wagumu mpaka kufanya maamuzi ni wagumu. Kitu chochote mpaka tuingie ndani yake tumekisoma, na inatuchukua muda mrefu sana kukisoma kitu mpaka tuhiari kuingia ndani yake. Mwanamke huchukuliwa kila, hata Edeni anachukua kiwepesi wepesi. Kwa hata adui akija anawachukua kiwepesi, hata Mungu akija anawachukua kiwepesi. Kwa wao wanachukuliana kote kote kiwepesi. Kwa akibadilika mwanamke akakaa vizuri, kumshawishi mwanaume na kumrudisha kwenye njia ni rahisi sana, kwa sababu yeye amepewa roho ya uzazi, ya kulea. Baba hajapewa roho ya kulea. Sisi hatujapewa roho ya kulea. Niachie mtoto hapo, mtoto mdogo amejichafua, uone anavyohangaika. Niachie tu mchana mmoja uone mtoto amehangaika na mimi nimehangaika, utakuta wote tuko hoi. Lakini wenzetu wana roho ya kulea. Kwake kulea ndio huduma yao. Ndio maana mama nakuonya na kuomba, hata ukikosa kuelewana na mwenzi wako, usikubali kuwaacha watoto. Fia watoto. Ukiondoka maisha ya mwanaume, watoto umewanyanyasa na watakuwa na hali mbaya. Fia watoto wako popote ulipo, pawe watoto. Mama, sifa namba moja ni kulea watoto. Moyo uko kwa watoto, huyo ndio mama wa kweli. Ukuta mama naye acha watoto, huyo ni tatizo. Siku moja mzungu mmoja katili akamshambulia Nabii Branham. Nabii Branham alikuwa mwindaji. Wakati wanawinda, Branham yeye alikuwa hapigi mnyama akikuta na watoto. Anaona akipiga mama na vitoto vitakufa. Kwa akikuta mnyama na watoto alikuwa anamwacha. Anatafuta wanyama wazee madume ndiye anapiga. Sasa huyu mwingine alikuwa anamdharau Branham, anasema wewe una moyo wa kuku na ogopa ogopa tu. Mimi natandika yeyote. Alikuwa anapiga wanyama mpaka anajaza gari mpaka pa kuweka hapo. Branham akaona anasema, mbona huu ni uharibifu? Wanyama Bwana ametupa, lakini tusiwafanye ovyo hivi. Sasa unaua mpaka vitoto, unaua ovyo ovyo na vingine hata hamtakula. Sasa umefanya kitu gani? Huyo jamaa kaendelea kumwambia, wewe una moyo wa kuku, wewe unamuoga kabisa wewe, mimi ni jasiri. Nabii akamwombea yule mtu moyoni. Mungu kamata huyu mtu. Ajue huu katili sio. Tunapaswa tuwe wema hata kwa viumbe tuvihurumie. Siku moja wako mawindoni, alikuwa jamaa ametafuta filimbi inalia kama mtoto wa baa. Yuko anametega bunduki yake ameshaweka tayari. Mnyama huyu anakuja, amepoteza mtoto.
Yule jamaa katila katokea na bunduki tu hivi. Huyo mama wa baa anaenda moja kwa moja kumvamia nani? Haogopi bunduki, na bunduki imefanya hivi, anaenda mpaka yule mkatili akakimbia. Akapiga magoti kwa nabii akasema, naomba uniongoze kwa Bwana. Moyo uligeuzwa na mama mnyama, mama halisi mzazi. Yule mhubiri akatafakari, huyu mnyama amegundua mtoto wake amekamatwa, ameshindwa kuvumilia, amekuja akakuta hatari kabisa, nimemlenga mimi akaniona, baada anakuja kwa ajili ya mtoto wake amfie. Hakuna wanawake ambao wako na maadili kama haya. Huyu kabisa ni mama halisi. Na leo kama mnyama anaweza kawa hivyo, je, wanadamu si zaidi? Lakini badala yake wanasaa wanatupa chooni, wanatupa majarani kwenye maramu, kwenye vifungashio. Ni kuonyesha ukatili. Mwanadamu ametoka hali ya umama halisi imemtoka, amekuwa kama mnyama. Mungu natusaidie sana. Tunahitaji mama halisi, malkia wa kweli, mama mzazi. Nani kama mama? Wadada, Mungu nabariki. Mungu awajalie kuyaishi haya. Nimalizie jambo moja tu hapa, kama Mungu atanisaidia kulimaliza hili. Sikiliza, kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake, ujumbe wa Nabii Branham, aya 113. Angalia, hakuna kitu ambacho Mungu angeweza kumpa mwanaume nje ya wokovu kilicho bora kuliko mke mzuri. Tukiweka wokovu kando, zawadi kubwa kuliko zote kando na wokovu ni mke. Ndugu Ima, wokovu ni namba moja, Yesu ni namba moja. Sasa tukiweka hiyo pembeni, umeshaokoka tayari. Sasa zawadi Mungu aweze kukupa iliyo bora kuliko vyote ni mke. Adamu alipewa mke, ndio ilikuwa zawadi bora kuliko zawadi zote. Ndugu, ulishawahi kuwazia kwamba mke uliye naye ni zawadi nzuri kutoka kwa Mungu, ni zawadi bora kuliko zawadi zote? Ulishawahi kuwazia hivyo? Hata upande wa sisi wanaume tunawadharau hao viumbe na kuwaona ovyo na kuwaita majina mabaya. Ona, unafanya kama fulani, unamfananisha na mtu aliyefeli, anajisikia vibaya. Usimfananishe mke wako na mtu mwingine. Kama amekosea, ongea naye vizuri kama Kristo ambavyo angeongea na kanisa. Mwambie mke wangu, si hivi unavyofanya, sisi ni Wakristo, usifanyage jambo hili hivi. Mweleze kwa upendo. Sio kila akikosea ni ukali, kila akikosea ni ukali na kufoka, hata hana raha. Kwanza kumbuka, ulipaswa kumtunze vizuri. Umefeli maisha, umefeli maisha, mtoto hata kuvumilia, na bado wewe ni mkali kila siku. Aliwaacha wanaume ambao wangemtunza, akakufuata wewe akijua amekuamini atamtunza, lakini leo hufanyi kazi, hufanyi kazi yoyote, umekaa nyumbani tu, hata hufanyi shughuli yoyote. Yeye ndiye anashughulika kusomesha watoto, anashughulika kufanya hiki na hiki. Umefeli maisha na umefanya jambo baya. Mfalme na kiongozi mzuri huwa anafanya kazi mpaka ikibidi mikono yake itoke damu kuitumikia familia yake, na huyo ndio Mkristo wa kweli. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Sasa Biblia ikisema usipofanya kazi usile, manake ufe. Maana kama hauli kinachotokea, maana kama hufanyi kazi heri ufe. Maana kama huli utakufa. Na asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Kama utunzi familia yako, wewe ni mtu mbaya sana. Dada Loveness, huenda kumpata mtu ambaye atakutunza, huenda akakutunza kuliko hata wazazi. Wazazi walikopeshwa tu wewe, walee mke wa mtu, na Mungu amewasaidia wakakulea wakafikisha hapo. Mwenye mali amekuja anaichukua mali yake. Sasa waenda kwenda kwa imani, waenda kwenda kupata mtu atakayechukua majukumu mazito juu yako, kukutunza, kukulisha, kukuvika, kukulinda, kuhakikisha kabisa uko sawa. Na kama ukiumwa atakuombea, atapiga simu kwa mchungaji, atamuombea, atakuombea na atakubeba, atakupeleka hospitali na atagharimia yeye. Hata kupiga simu, unajua narudisheni kila sekunde, narudisheni mtoto Loveness, sasa ni mgonjwa. Hakuna kitu kama hicho. Leo tunakukabidhi, unaenda kuchukua majukumu Kumtunza huyu. Na mwanaume aliumbwa hivyo achukue majukumu kulinda hicho kiumbe. Jina la Bwana barikiwe sana. Unapaswa umsikize mwanaume mume wako tu kuliko mtu mwingine. Nanipata wapenzi? Kando na wokovu, kiongozi wako namba moja mke ni mume, ndio kiongozi wako mkuu kando ya wokovu. Lakini mkikaa pamoja, kiongozi wenu mkuu ni Bwana Yesu Kristo. Amina. Na kama itatokea baba amepiga simu Sikonda, baba Sikonda amepiga simu, mama Sikonda amepiga simu, mjomba baba mkubwa akapiga simu, na wakati huo mume wako naye amepiga simu, unapaswa usikize ya nani kwanza? Ni ya mume wako. Hizi za wengine zote ziminye minya minya minya. Pokea hii. Msikize dume anasemaje. Mkishamalizana naye ndio unarudi kwa baba Sikonde. Baba samahani, nilikuwa naongea na mume wangu, ndio maana haikuwa rahisi kupokea kwenu. Na naomba niwasikie. Shikamoni na kadhalika nini, ndio naanza kusema. Baadaye mama samahani, shangazi samahani, iko hivyo. Lakini wa kwanza kumsikiza ni mume wako. Kama dume hapa limeshavaa, ndio linavaa vizuri vizuri, na simu inaita hapo ya baba au ya mtu fulani ambao unaona kama kwako ni mtu wa karibu sana, lakini baba hapa ndiye anavaa. Usipokee kwanza, mweke vizuri tai yake, irekebishe, kwa sababu anaenda ofisini, ni mtu anaenda kwenda kutazama na watu wengi. Anakotokea ihakikishe kuna mtu mwenye busara, kuna mtu mzuri nyuma yake, au hakikishe kola imekaa vizuri na kila kitu kiko sawa vizuri kabisa, mpaka wewe mwenyewe urizike, ndio kioo chake. Ukisharizika kabisa, unampiga busu ya kwamba sasa anaweza kaenda. Furahieni hivyo. Watu ndo wazao saizi, yani hadi unasema mbona wamepoteza kitu halisi. Ndio maana ya kupendana, ndio maana ya kuoana. Mlioana ili mfanyiane mapenzi moja kwa mwingine. Si tu lazima mapenzi ya ufichoni, mapenzi ya kuishiana vizuri, kusemeshana vizuri, kuongea vizuri, kupetiana petiana vizuri. Sema baba, usijali, uko vizuri. Hivi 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 ndio unatakiwa ufanye. Alafu unamuona safi sana, ndio unaweza kumruhusu akaenda. Bye bye. Lakini wanaume tumekosa hayo. Unajiondokea wala utafikiri hata si wewe mtu muhimu hapo. Wala anaendelea na kuchati simu yake. Haiko hivyo, tunapaswa tuweze kujaliana moja kwa mwingine. Bwana Yesu abariki sana. Mnampenda? Amen. Mama ni mtu muhimu sana, baba ni mtu muhimu sana. Hebu niwaambie wadada, dada mpenzi wa Bwana na mpenzi wa ndugu yangu aliyekuoa, sikiliza. Mwanaume hamtegemei yeyote baada ya kukuoa kama wewe. Wewe ndiye mtu pekee unayetegemewa. Hawezi kurudi kwa mama yake bibi kizee tena kaombe chakula. Wewe ukiamua kumtesa, mtese tu. Tangu aliporudi saa 10 kazini, amekaa kwenye kochi hata humjali. Inagonga saa 2 yuko pale ananyonga shingo kwenye kochi, wala hakuna anayemjali. Amekauka tangu aliporudi kazini, amekauka tu. Mpaka inagonga saa 3, unakula ugali saa 5. Mwana wa mtu ulishamtesa sana. Mjali, hata kama hamjanunua nyama, kuna maharage tu, kuna supu ya maharage. Hata kama sukari hamna, wewe tengeneza kachai kidogo. Huyo mchuzi wa maharage mpe. Mwambie sina hata cha kukupa baba, ni maharage tu. Mungu atakusaidia. Mungu atakupa hela, alafu siku moja tutakula vizuri. Hebu nenda pale sebuleni mpeti vizuri. Ajisikie vizuri, ajisikie kupona. Niwaambie, kwa nini leo wanaume wengi wanakufa kabla wanawake? Wanakosa kutunzwa, wanakosa kujaliwa, wanakufa wakiwa na fadhaa. Baba mwenye nyumba hufika mara akanyanyaswa na nyumba yake mwenyewe, hakuna anayemjali. Naye baba amepambana tangu ujanani alipooa, akipambana kutunza familia, mke na watoto. Watoto wanaanza kuingia shule, wanaanza kupambana kufanya vibarua, kufanya kazi, kuletea watoto wasome shule. Mpaka wanafika chuo sekondari anapambana, wanafika chuo anapambana. Baba mwenye kutunza familia, mfanya kazi kuliko wote, anapambana kutunza familia yake.
Anamiliki viwanja na mashamba na kadhalika. Baada ya muda unasikia baba yenu anataka auze kiwanja chenu. Baba yenu anataka auze kiwanja chenu. Kiwanja cha nani? Kiwanja eti ni kiwanja chao. Kataeni. Eti baba yenu anataka auze ng'ombe wenu huyu. Watoto walikuwa wanataka kutafuta ng'ombe. Nashukuru leo serikali imeweka sheria vizuri. Imesema mali za mtu ni zake na mke wake. Isipokuwa watoto wale wadogo ambao bado wako chini ya himaya yao, lakini waliooa hawana sehemu kwa baba. Sheria imepitishwa hivyo. Sasa watu walikuwa wanauawa mapema, wanauliwa ili jamaa warithi mali. Naona baba huyu ambaye ndio mchapakazi kutunza familia yake, anafika mahali watoto wamekuwa madokta Ulaya, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako wapi, wanampigia mama yao simu, afu baadaye mama anasema na baba yenu yuko hapa. Ndio nasikia baba shikamoo. Na basi huna maongezi mengi kukuhusu wewe, kwa sababu wewe ni mtu wake. Amebaki mama amekaa mahali pa baba na amemiliki vyote, afu baba amenyanyaswa na kuwekwa hapo kando. Akiomba mtoto ni naumwa, nitaka niende hospitali. Ah, baba hela hamna, kama nitanani sawa. Lakini mama amekuwa ndio mpenzi mkuu wa watoto, baba amewekwa pembeni, wanakufa kabla ya wakati. Baba yeyote ambaye hajafanikiwa maisha mazuri ya uchumi, huo ni ugonjwa tosha, usimwongezee mwingine. Mwanaume yeyote ambaye hajafanikiwa maisha kwenye dunia hii huwa ni mgonjwa tayari. Usiongezage mengine mama, unamuua huyu jamaa. Ukishagundua tu jamaa amekosa mali na anazeeka, wewe kitu cha kufanya mponye. Endelea kusema baba utapata. Mungu anatuonyeshaga hata uzeeni, usijali. Kwa sababu huyo mwanaume anapiga hesabu, nyumba zote za mjini ya kwangu haipo, magari yote yako hapo, ya kwangu haipo. Mwanaume yeyote huwa anawaza hivyo, sina kiwanja, sina pakara, sina chochote, sina mbele na nyuma. Mimi ni mtu wa namna gani? Anapita duniani, anapaswa awe na mtu mfariji ili aponye mawazo hayo na mfadhaiko hiyo. Asipompata, ukimpa chakula jioni hali kimekinai, haijapita muda vidonda vya tumbo, hajapita muda ndio hivyo kisukari, hajapita muda mzee wa watu hoyo anaondoka, umemkosa. Na pia ni mbaya sana kuondokewa na mume, kubaki na mjane sio jambo zuri. Hivyo pande zote tunategemeana. Nabii anasema hakuna mwanamume anayeweza kukufariji, hakuna anayeweza kumfariji mtu wanapokuwa wachovu. Hawatamtegemea yeyote kama wanavyowategemea wake zao. Na ni bahati jinsi gani kwenu ninyi ndugu, mnapokuwa na maskini mke mzuri ambaye ni msafi na mwaminifu na mwadilifu. Nawe unaweza kuja ukiwa na uchovu, Unaweza ukiwa mchovu na umedhoofika, ukaketi chini naye akakuzungumzia, anaweza kukutendea mengi kuliko mtu yeyote yule. Hiyo ni kweli, hilo ni kweli. Yeye ni lulu, ni malkia. Haleluya! Kwa hiyo mwanamke mwema, kama una mke mwema ndugu, ya kupasa kumheshimu sana, hiyo ni kweli, ya kupasa kufanya hivyo. Mwanamke halisi pia, enyi watoto, kama mna mama halisi ambaye hukaa nyumbani akijitahidi kuwatunza, kuwasafishia nguo zenu, anawapeleka shule, akiwafundisha habari za Yesu, yawapasa kumheshimu mama mzuri huyo mwenye upendo kwa yote yaliyo ndani yenu. Yapasa kumheshimu mwanamke huyo, ndiyo Bwana, kwa maana yeye ni mama halisi. Jina la Bwana barikiwe sana. Mama ni mtu mkuu. Ndugu yangu Ima, mwanamke ambaye kesha anakuwa mama watoto ni mtu mkuu, ni mtu muhimu. Mama ni mtu wa kwanza kwa mtoto na mtoto ni mtu wa kwanza kwa mtoto, na analo jukumu kubwa la kile mtoto huyo atakachokuwa. Inategemea jinsi mama anavyomwanzishia mtoto huyo kwenye njia ambayo lazima aifuate. Mama analo jukumu kutoka kwa Mungu kumweka mtoto huyo kwenye njia sahihi. Nami nafikiri ndio sababu akina mama wana mguso mdogo maalum. Jina la Bwana barikiwe sana. Hili kama kwa kawaida mama ndiye anayeongozaye mtoto kwa hatua yake ya kwanza. Mnajua hivyo?
Mama ndio wa kwanza kumuongoza mtoto kwa hatua yake ya kwanza, kwa sababu yeye yuko nyumbani, hali baba yuko nje akifanya kazi, akijaribu kupata riziki. Lakini ni wao hupiga hatua zao za kwanza, na wakati wa usiku wanapoingia baba, yeye kila mara mama anasema baba, yaani mke anasema Yohana na Mariamu, yule mvulana au msichana anaweza kutembea, njoo uone. Na hatua moja tu, huenda ilibidi mama kumshikilia, ilibidi kumshikilia kidole cha, ilibidi mtoto kushikilia kidole cha mama, kwa sababu ulikuwa mdhaifu na huenda uligeuka upande wa jua na kuanguka kidogo. Kwa hiyo ilikubidi ujishikize kwa mkono wa mama ili upige hatua yako ya kwanza. Mtoto hufunzwa na mama, lakini baba hupewa tu taarifa kwamba saizi mtoto anatembea, kumbe hata hajatembea vizuri, mama alimshikilia tu hivi, lakini baba atapewa taarifa hiyo kwa sababu ni furaha kwa wazazi kuona watoto wanapiga hatua. Yote hiyo ni kwa sababu ndoa inakuwa inaelewana moja kwa mwingine. Baba anachapa kazi, mama anabaki kulea familia. Hivyo ndivyo Mungu ametupa majukumu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ukipata mke mzuri, mshukuru Bwana. Kama hukubahatika kupata mzuri, huyo yule naye muombee Mungu amweke vizuri. Awe mwanaume muombee, awe mwanamke muombee, mmoja kwa mwingine. Bwana anabariki kwa wingi. Kwa sasa nifike hapo kwa sababu ningeweka hapa mpaka saa 9 za usiku, lakini kuokoa wakati, hebu Mungu na tujalie tufike hapa tugeukie upande mwingine. Bwana awabariki. Na tuombe. Mwenyezi Mungu mpenzi mwenye rehema, sifa na utukufu zikurudie wewe. Wewe peke yako ndio mfalme, wewe peke yako ndio wastahili sifa zote. Bwana Yesu, viumbe vyako tuko hapa tukifundishwa na wewe, tunafundishwa tabia zako, vile kanisa linapaswa liwe na vile Kristo ulivyo kwetu. Asante. Hawa vijana ni mfano wa harusi au ndoa isiyoonekana. Bwana Yesu, mbariki ndugu yetu Emmanuel Kisanga, bariki dada Loveness Sikonde, wabariki watoto hao pamoja na wapambe wao. Tuko hapa kuwahusia haya machache, mengine yote utawahusia maishani mwao na mengine walishasikia mara nyingi. Wanapaswa wawe ni watoto wasikivu wenye kuzingatia maagizo ya Bwana. Wajalie roho hiyo ya kujali kile Mungu anawahusia. Mungu, tuseme nini kwa saa hii nzuri muhimu? Ni saa muhimu sana kwa Emmanuel na dada Loveness. Ni saa muhimu kwao, ni muda waliongoja. Dakika chache zijazo mioyo yao imeyakinia kabisa kuingia kwenye tukio hili zuri lenye baraka. Naomba uwatangulie, wabariki hao watoto tunapowakabidhi kwako sahihi na muda huu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.